أيا طالب العلم قم لا تنم فإن الزمان. أيا طالب العلم قم لا تنم فإن الزمان انقضى وانصرم، فكن ما حييت ضنينا به فظنك بالوقت عين الكرم، وكن حلس درس
بسم الله الرحمن الرحيم.
تكن قائدا.
الحمد لله رب العالمين، ولي المتقين، عدو الفاسقين، سبحانه يهدي إليه من أناب، ويضل الله الظالمين، ويفعل الله ما يشاء. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وأشهد أن ما جاء به رسولنا محمد هو الحق من عند الله. اللهم صل وسلم وبارك على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه وعلى كل من اهتدى بهديه واستنى بسنته ودعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم افتح لنا فتوح العارفين، وانشر علينا رحمتك يا رب العالمين، واهدنا إلى الحق وإلى الصراط المستقيم يا رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Allah mtukufu na kumtakia wingi wa rehma na amani kipenzi chetu mtume wetu Muhammad pamoja na ali zake na masahaba wake na kila aliongoka kwa uongofu wake mpaka siku ya malipo. Kwa taufiki ya Allah mtukufu tunaendelea na mtiririko wa darsa zetu za itikadi. Mtiririko huu tunaochukua katika kitabu Al-I'tiqadu fil Islam, itikadi katika Uislamu, nao ni uandishi wa mwanachuoni Al-Allamatu Shahid Abul Hasan Sufyan bin Muhammad Ar-Rashidi rahimahullahu ta'ala wa radiya anhu. Na leo tuko katika darsa ya 33 yenye anwani Al-Bara'atu wa Aqsamuha, baraa na vigao vyake. Baraa na vigao vyake. Anatuambia Sheikh, watajibu albaraatu, na inalazimika baraa. Baraa ni ibada ya kiitikadi inayolazimika katika nafsi ya muumini. Wahiya, na baraa ni hii, bughdhu asin liajli isyanihi, ni kumchukia asi kwa sababu ya uasi wake. Kumchukia asi yote atakayekuwa kwa sababu ya uasi wake. Hapa haiangaliwi kabila wala haiangaliwi rangi wala hakiangaliwi cheo wala hakiangaliwi chochote chengine isipokuwa uchamungu au ufasiki. Kwa hivyo yule ambaye ametopea katika ufasiki, asi, basi huyu anastahiki baraa. Ni kumchukia aliyemo katika maasi, na sababu yake nini? Uasi wake, si jingine lolote lile. Imefahamika vizuri kabisa. Na hili ni haki, hili ni haki. Imekuja katika hadithi alopokea Muslim na wengine wamepokea hadithi hii, lakini ameleta riwaya ya Muslim iliyopitia kwa Abi Huraira radhiyallahu anhu, qala, amesema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema mjumbe wa Allah rehma na amani ziwe juu yake, inna Allah, hakika Allah mtukufu, idha ahabba abdan, anapompenda mja, daa Jibrila, humlingania Jibrili, faqala, husema, inni uhibbu fulanan faahibbahu, hakika mimi ninampenda fulani, basi mpende huyu. Qala, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, fayuhibbuhu Jibrilu, basi Jibril humpenda mja yule.
Thumma yunadi fi samai, kisha Jibril huita katika mbingu, huita fayaqulu, akasema inna Allaha, hakika Allah mtukufu, hutangaza mbinguni Jibril, hakika Allah mtukufu yuhibbu fulanan, anampenda fulani, fahibuhu, mpendeni huyu. Fayuhibbuhu ahlu samaa, basi wakazi wa mbinguni wanampenda mja yule. Qala, kisha akasema sallallahu alaihi wasallam, thumma yudau lahu alqabulu fil ardi, kisha mja yule huwekewa kukubalika katika ardhi, waja wanampenda wanamkubali. Wa idha abghadha abdan, na Allah mtukufu anapomchukia mja, daa Jibrila, humlingania Jibrili, fayaqulu, na kumwambia, inni, hakika mimi, ubghidhu fulana, namchukia fulani, faabghidhu, basi na wewe mchukie huyo. Qala, akasema sallallahu alaihi wasallam, fayubghidhuhu Jibrilu, basi Jibril humchukia mja yule. Thumma yunadi fi ahli samai, kisha hutangaza katika wakazi wa mbinguni, inna Allaha, hakika Allah mtukufu, yubghidhu fulanan, anamchukia fulani, faabghidhuhu, mchukieni huyo. Qala, kisha akasema sallallahu alaihi wasallam, fayabghidhunahu, wakazi wa mbinguni wanamchukia mja yule. Thumma tudau lahu albaghdau fi al-ard, kisha mja yule huwekewa uchukivu katika ardhi. Na bila shaka Allah mtukufu anachukia mafasik, anachukia makafiri wote, ikiwa ni makafiri wa neema, ikiwa ni makafiri wa kishirikina, kila litopea katika ufasik, mkaidi wa kutubia, basi huyo yumo katika uchukivu wa kuchukiwa na Allah mtukufu, waliyadhu billah. Ndugu zangu Waislamu, Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alijitenga na mafasik, alijitenga na watu ambao hawaheshimu sheria. Katika Sunan Ibn Majah, Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, ana bari'u mimman halaqa wa salaqa wa kharaqa, mimi ninajitenga na mwenye kunyoa, wa salaqa, na mwenye kupaza sauti yake, wa kharaqa, na mwenye kuchana nguo. Inakusudiwa katika hali ya msiba, yani mwenye kunyoa katika hali ya msiba, kafikwa na msiba yeye ananyoa ili kutangaza msiba wake kwa njia ya kunyoa, au akapiga mayowe makelele makubwa, akaanza kulalamika kuyatika katika msiba, au akachana nguo kwa msiba uliomfika, na vilivyofanana naye vyote ni kutoka nje ya adabu za Uislamu wakati mja anapofikwa na msiba. Mtume sana amejitenga naye, na riwaya kama hizi ziko nyingi. Miongoni mwa riwaya hizo ambazo zimekuja kutoka kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amepokea Abu Daud kupitia kwa Abi Hurairah radhiyallahu anhu, amesema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema mjumbe wa Allah rehma na amani ziwe juu yake, laisa minna, si katika sisi, man khabbaba imra'atan ala zawjiha, yule ambaye atamchukiza mke kwa mumewe, yule ambaye anapeleka maneno na kupeleka sababu za mke kumchukia mumewe, huyo si katika sisi. Au abdan ala sayyidihi, au kumchukiza mtumwa kwa bwana wake. Yeye anapeleka maneno haya na yale ili amchukize yule mtumwa kwa bwana wake. Taban kutaja hivi viwili si kwamba ni hapa tu, la, wengine wanaochukiza watoto kwa wazee wao wanaingia katika hukumu hii hii. Wanachukiza wafanyakazi kwa wanaowatumikia bila haki, wanaingia katika hukumu hii hii. Kama wamejitenga nao Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na amesema sallallahu alaihi wasallam, man hamala alaina silaha falaysa minna, yule ambaye atatunyanyulia silaha kutaka kutupiga vita, huyo si katika sisi.
Waman ghashana falaysa minna, na yule ambaye atatufanyia ghishi, udanganyifu, huyo si katika sisi. Na amesema Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ala man ghashana falaysa minna, yule ambaye anatufanyia ghishi, udanganyifu wa kuficha, huyo si katika sisi. Waman lam yarham saghirana, na yule ambaye haturehemu wadogo wetu, wayuwaqir kabirana, na kuheshimu wakubwa zetu, falaisa minna, huyo si katika sisi. Hii ni hadithi kaipokea Imam Rabi ibn Habib rahimahullahu ta'ala katika musnad wake sahih, kupitia kwa Abi Huraira, kupitia kwa shekhe wake Abu Ubaida, na kupitia kwa Jabir ibn Zaid, Imam Jabir bin Zaid, na kupitia kwa Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema hayo. Na riwaya katika mlango huu ni nyingi sana, nyingi sana. Allah mtukufu kwenye kitabu chake ametuelezea baraa wazi wazi, ametuelezea kama ilivyo katika surati Mumtahina, laqad kanat lakum uswatun hasana, hakika mmepata nyinyi ruwadha njema, igizo bora kabisa, fi Ibrahima walladhina ma'a, kwa Ibrahimu na wale walio pamoja na yeye. Idh qalu, pale waliposema, liqaumihim, kuambia watu wao, kuambia kaumu yao, inna buraau minkum, hakika sisi buraau minkum, tunawafanyia baraa nyinyi, tunajitenga na nyinyi, wa mimma taabuduna min dunillahi, na yale ambayo mnayaabudu pasi na Allah mtukufu. Hiyo baraa sio kuchukia maasi tu, la, na kuchukia wahusika wake. Hapa Ibrahim anajitenga na washirikina na wanaoviabudu wote pamoja. Kafarna bikum, tumekukataeni nyinyi. Wabada bainana wa bainakum aladawatu walbaghdha, na unadhihiri baina yetu sisi na nyinyi uadui na chuki, abadan, milele zitaendelea hivyo hivyo, hata tuuminu billahi wahda, mpaka mtubie mumwamini Allah mtukufu peke yake. Illa qawla Ibrahima liabihi, isipokuwa neno la Ibrahim kumwambia baba yake, la astaghfiranna laka, nitakuombea msamaha wewe, wala amliku laka min Allahi min shay, na similiki kwa Allah mtukufu kwa ajili yako chochote kile. Rabbana alayka tawakkalna, e Mola wetu, kwako wewe tunategemea, wa ilaika anabna, na kwako wewe tunanyenyekea, wa ilaika almasir, na kwako wewe tu ndio marejeo. Taban huyo mtu akasema aya hii inahusu washirikina. Vipi tunazungumzia mafasik? Tunamwambia illa ni moja, kwamba wote wamo katika makasiriko ya Allah mtukufu, wote wamo katika uadui dhidi ya sheria ya Allah mtukufu, wa illa kwa nini wakaasi? Na tutayaona hayo biidhnillah taala katika masala inayoendelea katika kitabu chetu hichi biidhnillah taala. Kisha kaendelea Sheikh rahimahullahu taala wa radi anhu, wa min thamaratiha, na katika matunda yake hii baraa, matunda yake ni yapi? Adamul munasara, adamul munasara, kutosaidiana katika maasi na uadui. Allah mtukufu kwenye kitabu chake ametukataza na akatuambia, wataawanu ala albirri wattaqwa wala taawanu ala alithmi waludwan, na saidianeni katika wema na ucha Mungu, wala msisaidiane katika dhambi na uadui. To hakuna munasara wa kuwasaidia mafasik, wa kuwasaidia walioko katika hukumu ya baraa, hawasaidiwi katika maovu yao, hawasaidiwi katika uasi wao. Fahamu vizuri ndugu yangu, sio kuvunjia haki zake. Kuna haki, hakuna tatizo lolote kuzifanya upande wake, ni haki zake, lakini kusaidia katika maasi mwiko.
Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama ilivyo katika Sahih Bukhari riwaya nambari 7144 anasema as-sam'u wat-ta'atu 'ala al-mar'i al-muslimi fima ahabba wa kariha, inamlazimikia mja Muislamu kusikiliza na kutii katika anayoyapenda na anayoyachukia. Ma lam yu'mar bi ma'siyatin, ikiwa tu yeye hajaamrishwa kwa asi, hajaamrishwa kwa maasia. Fa idha umira bi ma'siyatin, atakapoamrishwa kufanya maasia, fala sam'a wala ta'a, hakuna hapo kusikia wala hakuna utiifu wowote ule. Taban hadithi hii ikapokea Muslim pia katika sahihi yake, na wengine wamepokea hadithi mashuhuri. Kwa hivyo hakuna kunusuru katika nusuru mtu aliyomo katika baraa, wal iyadhu billah. Wala yajibu lahu alaika, wala hakilazimiki kupata yeye upande wako illa haqqul muwahhid, isipokuwa haki ya muwahhid. Muwahhid ni kila mwenye kumkubali Allah mtukufu na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anashuhudia la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Kwa hivyo kila mwenye kufanya hivyo anakusanyika chini ya kivuli cha Uislamu, hata kama ni mnafiki. Maadamu yeye ni muwahhid, basi ana haki za muwahidina. Damu yake inahifadhika, mali yake inahifadhika, heshima yake inahifadhika, na haki zote anazipata za Uislamu katika masuala ya ndoa, katika masuala ya yanayokamatana na kifo. Akifa anakoshwa, anaswaliwa na anazikwa katika makaburi ya Uislamu, na vile vile haki za mirathi zote zinakamatana pamoja na yeye. Na huenda ukasema, vipi, mbona kuna mambo mengine katika masuala ya damu? Ndio, kuna vitu katika Uislamu vina hukumu zake zimeshaekwa. Kwa mfano zinaitwa hududi hizi. Kwa mfano albaghi, hawa ambao wameingia katika uasi wakafanya uasi wa uadui, kufanyia uadui wenye haki, wanapigwa vita, hata kama itapelekea kuuliwa, wanapigwa vita kwa sababu ya baghi. Mfano wake mtu kaingia katika dhambi ya uzinifu na akawa ni muhsan, anafanywa rajm kama inavyojulikana ndani ya Uislamu na mfano hayo. Kwa hivyo kuna haki za adabu ndani ya Uislamu, hizi zinabakia kama zilivyo, sawa. Kwa hivyo napata haki za muwahid zote isipokuwa nini? Fala tad'u lahu bi ukhrawiyin, usimwombee yeye kwa kheri ya akhira, usimwombee dua ya mafanikio ya akhira, isipokuwa kama dua ile utaifunga kwa sharti ya kutubia, iwapo atatubia, hapo kutakuwa hakuna tatizo. Lakini kama kumwombea moja kwa moja hivi, basi inakuwa haifai. Fala tad'u lahu bi ukhrawiyin, kwa khairi za akhira. Wala tastaghfir lahu, wala usimtakie msamaha maghfira. Ndio haki yake. Hatakiwi maghfira mtu fasik aliyekufa katika ufasik. Hata unapomsalia sala ya maiti ni haki yake kusaliwa sala ya maiti, lakini ndani ya sala ya maiti humhusishi kwa maghfira. Ndio Mtume wetu Allah mtukufu anamwambia mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama ilivyo katika sura Tauba, anamwambia ma kana linnabii, haiwi kwa mtume, walladhina amanu, na walioamini, haiwi kabisa, ile jambo haliwezi kupatikana kwao kabisa, an yastaghfiru lilmushrikina, Kuombea msamaha washirikina, walau kanu uli qurba, hata kama watakuwa ni jamaa wa karibu, baba, mama, ndugu, ami, jomba, min ba'di ma tabayyana lahum, baada ya kuwabainikia wao, annahum ashabul jahim, ya kwamba hao ni watu wa motoni. Kwa hivyo illa hapa ni kubainikiwa kwamba hawa ni waja wa motoni kwa mujibu itakavyodhihirika, na illa hii inawakusanya washirikina na mafasiki wote. Amesema Allah mtukufu kwenye kitabu chake, walaysat at-taubatu lilladhina ya'maluna sayyiati hatta idha hadara ahadahum al-maut qala inni tubtu al-ana wala alladhina yamutuna hum kuffar ulaika a'tadna lahum adhaban alima. Na hakuna usamehevu kwa wale ambao wanafanya madhambi, wanafanya maovu, mpaka mmojawapo anakufikiwa na mauti husema mimi natubia hivi sasa. Wala kwa wale waliokufa hali ya kuwa ni makafiri, hao wote tumewaandalia adhabu yenye kuumiza. Tawaadahum Allahu binnar, Allah mtukufu ameshawaahidi adhabu ya moto wa Jahannam. Ikikudhihirikia kwamba huyu amekufa ni fasik, haikupasi kabisa kumwombea dua ya akhira wala maghfira. Ibrahim alimwombea babake. Sasa wama kana istighfaru Ibrahima li abihi, na haikuwa Ibrahimu kumwombea maghfira baba yake illa an maw'idatin wa'adaha iyyah, isipokuwa kwa ahadi aliyomwahidi. Falamma tabayyana lahu, basi ilipombainikia yeye annahu aduwwun lillahi, ya kwamba huyu baba huyu ni adui wa Allah, tabarraa minhu, alijitenga naye akamchukia, akampigia baraa baba yake. Inna Ibrahim, haka Ibrahim la awahun, ni mwingi wa kuomba, mnyenyekevu kweli kweli, halimun, mvumilivu aliyekuwa mpole. Kwa hivyo kubainikia mja kwamba huyu ni adui wa Allah, na kila fasik muovu yumo katika maasi, huyo ni adui wa Allah mtukufu, waliyadhu billah. Kwa hivyo usimwombee maghfira akifa. Ndugu zangu Waislamu, nitakuleteni aliyotuandikia Samahati Sheikh Ahmed bin Hamid Al-Khalili, Allah mtukufu amuhifadhi atunufaishe kwa elimu yake. Amezungumzia aya fa in tardau anhum fa inna Allaha la yarda anil qaumil fasiqin, na hata mkiwaridhia ninyi hao, hakika Allah haridhii watu mafasik. Akasema wal ayatu amma, na aya hii inakusanya likulli fasiqin, kila fasiki inamwingia, inamshika kila alikuwa ni fasik. Wa in nazalat lisababin khasin, hata kama iliteremka kwa sababu maalumu, fa innahu, hakika yalivyo hasa, la ibrata bikhususi sabab ma umumi lafz, hakuzingatiwi husisho la sababu pamoja na ujumla wa neno. Neno linakusanya, linaeleza sifa. Hii sifa imewakusanya wale ambao sababu iliwateremkia, lakini sifa hii haifungwi na sababu ya wale tu, la, inawezekana ikapatikana kwa wengine wasiokuwa wale. Kile itakapopatikana sifa hii, basi hukumu ni hii hii hii. Haya anatuambia Samahati Sheikh Ahmed bin Hamid Al-Khalili. Mpaka akasema akatuambia hikma yake lilishari, kwa kutuonyesha Allah mtukufu, kutujulisha bi anna fusuqahum, kwamba ufasiki wao huwa illatu hadha alhukmi, ndiyo illa ya hukumu hii, ndiyo sababu ya hukumu hii. Fa inna alhukma ala almushtaqi yu'dhinu bi anna asla dhalika alishtiqaq illatun lidhalika alhukm, kwani hukmu iliyojengwa juu ya kinyambulizi inajishika hukumu hiyo Katika kila kilipo kinyambulizo hicho, kila kilipo sababu hiyo. Wa haithu mawjida alfusuq, basi popote pale utakapopatikana ufasiq, kana hadha alhukmu man talabbasa bihi, itakuwa ndio hukumu ya aliyemo katika ufasiki huo, haridhiwi na Allah mtukufu. Akasema walfusqu, na ufasiq, yasduqu lughatan wa shar'an, unakubalika kilugha na kisheria, ala kulli kharijin an ta'ati llahi wa ta'ati rasulihi sallallahu alaihi wasallam, kwa kila ambaye ametoka nje ya utiifu wa Allah na utiifu wa mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kama haridhiwi na Allah mtukufu, vipi wewe utamtakia maridhio? Vipi utamtakia maghfira? Vipi utamridhia? Na akatuleza mati shekhe kuhusiana na mtoto wa Nabii Nuh. Wanada Nuhun rabbahu, na Nuh alimnadia Mola wake. Faqala, akasema, Rabbi, e Mola wangu, inna bani min ahli, hakika mtoto wangu ni katika ahli zangu. Wa inna wa'daka alhaq, na hakika ahadi yako ni haki. Wa anta ahkamul hakimin, na wewe ndiyo mbora wenye kuhukumu. Qala, Allah mtukufu akamwambia Nuhu, ya Nuhu, ewe Nuhu wewe, innahu laysa min ahlika, hakika huyo si katika ahli zako. Innahu amalun ghairu salihin, hakika yeye huyo ni tendo lisilo zuri, tendo lisilokuwa zuri. Fala tasalni ma laysa laka bihi ilm, basi usiniombe jambo ambalo huna elimu nalo. Inni a'idhuka an takuna min aljahilin, mimi nakusihi usije ukawa katika wajinga. Taban Allah mtukufu kwenye kitabu chake katueleza kwamba huyu mtoto alikuwa ni tendo lisilokuwa bora. Katika qiraa cha Al-Kisai, samahati Sheikh Al-Khalili anatuambia kwamba imekuja innahu amila ghaira salihin, hakika yeye alitenda jambo lisilokuwa zuri. Nini hilo? Pale alipomwona babake panda katika jahazi, akakataa, akasema nitakimbilia katika mlima, akaasi. Kwa hivyo akamstahiki na mstahiki makafiri wote. Imefahamika vizuri kabisa. Ndugu zangu Waislamu, Shekhe akaendelea kutuambia wala baasa, wala hakuna tatizo lolote lile, biduain dunyawiyin, kwa kumwombea aliyemo katika hukumu ya baraa dua ya maslaha ya kidunia, la yukhsha min husulihi, lakini maslaha hayo haiogopewi kupatikana kwake, lahu, kwa mja huyo, bataran, kufanya batar, kiburi, ujeuri, wastilaan, na uharibifu, wa fasadan, na kuharibu katika ulimwengu. Kwa ufupi, dua ambayo yakipatikana kwake haiogopewi kutopea katika maasi zaidi, wala kufanya kiburi juu ya waja, wala ufisadi katika ardhi. Baada haya, ndugu zangu Waislamu, Sheikh anatuletea vigao vya baraa, aqsamul baraa, vigao vya baraa. Akasema wahiya kalwalayati, na vigao vyake ni sawa na vigao vya walaya. Imma haqiqatan, ima itakuwa ni haqiqa, au jumlatan, au jumla, au ta'yinan, au kuainisha. Baraa itakuja vile vile na vigao vitatu, ima itakuwa baraatul haqiqa au baraatul jumla au baraatul ta'yin. Wa ta'yin inaitwa baraatu dhahir, inaitwa baraatu dhahiri. Baraatul haqiqa, baraa ya hakika ni ipi? Falhaqiqatu, basi hii haqiqa hii baraatul haqiqa, liman dhakarahu Allahu bismihi, itamshika yule ambaye Allah mtukufu amemtaja kwa jina lake. Ka Iblis, Kama Ibilisi laanatullahi alayhi, wa Firaun, na Firaun laanatullahi alayhi, wa Haman, na Haman laanatullahi alayhi, wa Qarun, na Qarun laanatullahi alayhi. Au kunyatihi, au ametajwa na Allah mtukufu kwa kunia yake. Kunia yake, kunia ni kunasibishwa na mtoto. Ka Abi Lahab, kwa mfano Abi Lahab ametajwa laanatullahi alayhi, tabbat yada Abi Lahabin wa tab. Au wasfihi, au kwa wasfu wake, ka ashabil ukhdudi, kama wale watu wa ukhdudi. Ukhdudi ni shimo lilochimbwa na kukokewa moto ndani yake, tanuri, watu wa tanuri. Wa qaumi Nuhin, na qaumu ya Nuh, wa Ad, na qaumu ya Ad, wa Thamud, na qaumu ya Thamud, wa qaumu Lutin, na qaumu ya Lut. Wote hawa ni qaumu zilizoangamizwa. Kwa maana hiyo qaumu zote zimeangamia. Inna Allaha la'ana al-kafirina wa 'adda lahum sa'ira, hakika Allah mtukufu amelaani makafiri wote na amewaandalia mwako mkali wa moto. Khalidina fiha abada, watasalia humu milele. La yajiduna waliyan wala nasira, hawatapata wao kipenzi wala yoyote wa kuwanusuru. Yauma tuqallabu wujuhuhum fi nnari, siku ambayo nyuso zao zitatumbukizwa katika moto wa Jahannam. Yaquluna, watasema, ya laitana, laiti sisi, ata'ana Allah wa ata'ana rasula, tulimtii Allah na tulimtii mtume. Kwa hivyo kila aliyekuwa amejitosa katika maasi ya kumwasi Allah na kumwasi mtume, huyo amejitosa katika ukafiri, wal iyadhu billah, na amejitosa katika laana za Allah ikiwa kutubia. Kwa hivyo siku ya Kiyama wanapolipo kwenda katika moto wa Jahannam, ukishaingizwa watajuta, watasema ya laitana, laiti sisi, ata'ana Allah, tulimtii Allah, wa ata'ana rasula, na tulimtii mtume. Waqalu, na watasema rabbana, mola wetu, inna ata'na sadatana, hakika sisi tuliwatii wakuu wetu, mabwana zetu, sadatana, tuliwatii mabwana zetu, wakubaraana, na wakuu wetu, fadalluna sabila, basi wakatupoteza njia. Rabbana, mola wetu, atihim dhifaini min aladhabi, wape hao adhabu maradufu mara mbili. Wal'anhum la'nan kabira, na wala'ani la'na kubwa kabisa. Walladhi kafara wa hajja Ibrahima fi rabbih, na yule ambaye alikufuru na akapeana hoja na Ibrahim kuhusiana na Mola wake. Ametajwa katika sura al-Baqara. Alam tara ila alladhi haja Ibrahima fi rabbih an atahu Allahu al-mulk, huyu ndio alokusudiwa. Waman dhakarahum Allahu fi kitabihi, na wale ambao Allah mtukufu amewataja kwenye kitabu chake, minal umamil baida, katika umma zilizomalizika huko nyuma, alladhina, ambao kadhabu rusulahum, walikadhibisha mitume yao, fa ahlakahumullahu abadahum, basi Allah mtukufu akawaangamiza na akawamaliza wote. Hao ni katika baraatul haqiqa. Baraatul jumla ya pili ni baraatul jumla. Wal jumlatu, na jumla, bughdhu jami'il kafirina, ni kuchukia makafiri wote, minal mushrikina wal munafiqina, ikiwa ni washirikina, ikiwa ni wanafiki. Minal awwalina wal akhirina, kuanzia wa mwanzo mpaka wa mwisho wote, ila yaumiddin, mpaka siku ya kiyama, wote kiujumla. Kila kafiri unamchukia katika nafsi yako, ikiwa ni mshirikina, ikiwa si mshirikina. Baraatul ashkhasi, kisha baraatul ashkhasi, na hii ndio baraatul dhahiri watayini, ndio baraatul ashkhasi watayini, kuainisha fulani huyu. Man alimta minhu, kwa yule ambaye utajua kwake, utajua wewe mwenyewe kwake, irtikaba mahjurin, kwamba huyu amefanya jambo la haramu, anafanya jambo la haramu, au tarka maamurin, au kuacha lililoamrishwa.
Amejitosa katika la haramu au kuacha lililoamrishwa. Walam yatub, na hakutubia, min fi'lihi, kutokana na tendo lake hilo. Wa asarra ala ma atahu, na akakaidika kwa kubakia katika yale ambayo ameyafanya. Kama kila ambayo unamjua kwamba hii ndo hali yake mpaka kufa, unamweka katika baraa. Na kama kwa hayo unamweka katika baraa, akitubia unamweka katika walaya. Hivi ndivyo inavyokuwa. Zingatia vizuri hapa, unahutubiwa na ile elimu unayoweka katika nafsi yako. Unamjua kwamba huyu fulani yumo katika walaya, huyu katika baraa. Katika baraa unamjua yumo katika maasia, anakaidika kutubia ndani yake, basi yumo katika baraa. Na akitubia katika hali hiyo hastahiki kabisa kuomba maghfira. Inawezekana mja huyu huyu wewe unayajua kwake yeye katika maasia, asiyojua mwingine katika waumini, yeye anaweza kuomba maghfira kwa sababu yeye hayajui. Kwa hivyo kila mmoja inamrejea katika nafsi yake, mutaabadun fi nafsihi, yeye ametakiwa kutekeleza haki kwa katika nafsi yake. Nifahamika vizuri kabisa namna hivi, ndugu zangu Waislamu. Hii ndiyo baraa na vigao vyake, na leo tumalizie hapa, tusimame hapa. Tutaendelea biidhnillahi taala katika kumalizia mlango huu katika wiki inayofuata kwa tawfiki ya Allah mtukufu. Ndugu yenu hapa Abu Hamid Haki Sawafi, Haki Kwa Dalili. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Wa salli allahumma ala sayidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.